Abraham Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais wa tatu chini ya katiba mpya ya mwaka 2010 na naibu wa rais wa pili katika serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto amehudhuria sherehe zake za kwanza kabisa za kitaifa kwa wadhifa huo, sherehe za Jamhuri Day. Kindiki alijumuika na bosi wake pamoja na viongozi wengine serikalini, sekta ya kibinafsi na hata wanadiplomasia katika bustani ya Uhuru Gardens, Nairobi, kusherehekea miaka 61 ya Kenya kujipatia jamhuri. Kindiki aliteuliwa kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ambaye alitemwa na bunge majuma kadhaa yaliyopita. Kwenye hafla hiyo, Rais Ruto amewahakikishia Wakenya na kuwatakia heri njema ya sikukuu msimu huu wanapojiandaa kusherehekea Krismasi na mwaka mpya wa 2025.
We are here today because some three score years ago, some gallant sons and daughters of our country united, stood together to resist oppression, division, and segregation, to fight for our freedom, to fight for our liberty, and to fight for the pride of the black person. And because we are standing here today because of the sacrifices of people who are not necessarily here today, we owe them the debt of gratitude of making sure that we sustain this country and fight for its unity and project the values for which our forefathers stood for, even as we also owe our children and the generations to come the debt of making sure that we transfer this country to them when it is united, prosperous, and inclusive.
Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane ndio tuweze kushughulikia mahitaji na mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya.